Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wale viongozi wasio na uadilifu adhabu namna kwa namna. Lakini wale ambao waliokuwa majeuri, wasiokuwa na uadilifu, wameandaliwa adhabu kali mno. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ashaddu nnasi adhaba yawma alqiyama, watu ambao watakaopata adhabu kubwa kabisa yauma alqiyama. Akamtaja Mtume imamun jair, kiongozi mwadilifu. Sawasawa kiongozi huyo imamun jair, kiongozi mjeuri. Sawasawa kiongozi huyo katika mtaa, sawasawa kiongozi huyo katika nyumba, baba katika nyumba yake, sawasawa kiongozi huyo msikitini, sawasawa kiongozi huyo wa nchi, akiwa ni jeuri, basi mtu huyo atapata adhabu kubwa kabisa yaumal qiyama. Lakini akawataja Allah swanafan, watu wenye sifa mbili, min ummati, kutokana na umma wangu, lan tanalahum shafaati, hawatapata uombezi wangu. Nikiwa kina nani hao? Akasema Mtume, sultanun dhalum, sultani ama kiongozi mtawala aliyokithiri katika kule kudhulumu kwake. Mtawala aliyekithiri katika kule kudhulumu kwake, ndio kaja dhalumu, yani kule kudhulumu kwake ni kukubwa mno kwa wale anaowaongoza, imma dhulma ya mali, imma dhulma ya kutowapa huduma muhimu, imma dhulma ya kutowajali, imma dhulma ya kutowasikiliza. Yote ni moja kati ya dhulma. Tena ghushush, ni mwenye kufanya ghushi. Akamtaja mtu wa pili Mtume, wa ghalin fi dini, na yule ambaye mwenye kuvuka mipaka katika dini, mwenye kujifanya mtu wa ghali, hana haja na yoyote kumsikiliza. Yashhadu alaihim wa yatabarra minhum, hamsikilizi mtu. Watu wakimfuata kwa ushauri hataki, watu wakimfuata kwa mwongozo hataki, hamjali yoyote. Watu hawa watapata adhabu na hawatapata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah atuepushe miongoni mwa watu hao na atufanye tuwe viongozi walio vizuri ili tupate mafanikio. Wassalamu alaikum warahmatullahi.